بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أما بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم سليا نكم سليم mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na risala yetu, risala ya fadilatu Sheikh Al-Allama Al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Na katika juma lililopita tuliweza kutazama masala matatu. Tuliweza kutazama masala ya kwanza, kadhalika tukatazama masala ya pili, kadhalika tukatazama masala ya tatu. Hivyo leo insha Allahu taala bimanni llahi wa karamihi wa judihi tutaendelea na masala ya nne, almas'alatu rabi'a. Yaqulu Sheikh rahimahullahu taala, katika masala haya ya nne anasema Sheikh rahimahullahu taala, wa'lam rahimaka Allah, najua ewe ndugu yangu Muislam, Allah akurehemu. Wa'lam rahimaka Allah, najua Allah akurehemu. Na hili jambo ambalo ameliandika hapa al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala la kuwatakia rahma wale wenye kusoma kitabu hiki na ndugu zake Waislamu, na yale wanaoyafanya ahlul ilmi katika vitabu vyao mbalimbali, kwa kuwatakia watu rahma, kuwatakia hidaya. Hii inaitwa silsilatul awlawiya. Hili jambo linaitwa silsilatul awlawiya. Inapokuja katika kitabu wa'lam rahimakallah au wa'lam arshadaka Allah li ta'atihi au wa'lam hudita fi rushda au wa'lam hudita rushda na mengineyo katika maneno ambayo wanayaandika ahlul ilmi, yanaitwa hayo maneno silsilatul awlawiya. Na al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala ameanza kwa kutaja wa'lam rahimakallah, jua Allah subhanahu wa ta'ala akurahamu, akiwa ni mwenye kufanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyozungumza katika hadithi, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kuwatakia watu rahma, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala huwa rahamu wao. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kuwatakia watu rahma, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala huwa rahamu wao. Kwa hivyo al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anakutakia rahma wewe ili na yeye apate rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anna ad-dina, tambua ewe ndugu yangu Muislamu, Allah akurehemu, anna ad-dina, hakika dini, inma jaa min qibali llahi tabaraka wa ta'ala, hakika dini, hakika si vinginevyo, hii dini imekuja kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Inma jaa min qibali llahi tabaraka wa ta'ala, hakika dini imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yuda ala uquli rijali wa araihim, haikuwekwa hii dini ala uquli rijali, haikuwekwa katika akili za watu, wa araihim, na rai zao. Dini hii haikuachwa kwamba watu wafate mitazamo yao, watu wafate akili zao katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bali sheria ya dini hii ya Uislamu ameiweka Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema subhanahu wa ta'ala, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wassa bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul sharaa lakum min ad-din, Allah amekuwekeni sheria kwenu nyinyi katika dini yale ambayo amemuhusia kwayo Nuh, yale ambayo amemuhusia kwayo Nuh, na yale ambayo tumekuteremshia ewe Muhammad, na yale ambayo amehusiwa kwayo Ibrahim na Musa na Isa, an aqimu dina wala tatafarraqu. Kwa sheria hii ya Uislamu ni sheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ameiweka kuanzia kwa mitume aliyotangulia. Kadhalika sheria hii ameiweka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala amewasema vibaya washirikina katika Qur'ani pale aliposema am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din, ama wana wao hao washirikina washirika wengine, ama wana wao hao washirikina washirika, shara'u lahum min ad-dini, ambao wamewekea wao sheria katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, mambo ambayo hakuyaidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la mtu kujitungia sheria yeye mwenyewe katika dini hii ya Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amelisema vibaya. Na mfano wa watu ambao wanajitungia sheria wao wenyewe katika dini hii ya Uislamu ni kama asufia, asufia alhamqa'u, asufia alhamqa. Hawa masufi tulionao hawa watu wa maulidi hawa ni watu ambao wanajitungia wao wenyewe sheria katika dini hii ya Uislamu. Wako katika masufi ambao anaweza akasimama usiku kucha kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tena hali ya kuwa amenyanyua mguu mmoja juu, yani amesimamia mguu mmoja. Sasa dini yetu ya Uislamu haiko katika hali kama hizi. Hizi ni sheria ambazo wamekuja nazo wao wenyewe, na ukimuuliza kwa nini unafanya hivi, anasema hadhihi min a'zami al-ibada, hii ni katika ibada kubwa, hii ni katika ibada kubwa ya yeye kukesha usiku kucha hali ya kuwa anasali, hali ya kuwa amenyanyua mguu wake mmoja. Sasa hizi ni katika sheria ambazo hawa masufi watu wa maulidi wanazifanya na hazikuja min qibali llahi subhanahu wa ta'ala wala min qibali rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, bali wako katika hawa masufi baadhi yao ambao wao miongoni mwao unaweza kukuta mmoja miongoni mwao anatoka usiku kwenda katika sehemu ambako kuna mbu, kwenda katika sehemu ambako kuna mbu wengi, kisha anavua nguo yake na kutega mgongo wake ili wale mbu waweze kumng'ata, na ukimuuliza na kwambia mimi natoa riziki. Wa hadhihi min a'zami al-ibada, na hii ni katika ibada kubwa, na wagawia riziki hawa mbu. Sasa hizi ni sheria ambazo wamekuja nazo masufi wenyewe, na hizi sheria hazikuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana ahlul ilmi wanasema asufia ya'buduna Allah ala halawa, masufi wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa utamu, lile jambo ambalo ndani yake linakuwa na utamu utamu, linakuwa na ladha, basi hilo ndilo kwalo wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao wanafuata matamanio ya nafsi zao, hawafuati yale ambayo yamekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukichunguza katika mambo yao, katika ibadati zao na katika uzushi wao, lazima ndani yake utakuta kuna jambo fulani ambalo hilo jambo linapelekea ladha, linapelekea utamu katika hiyo ibada, ndio wao hukithiri katika hilo ibada. Ima hiyo ibada inaweza ikawa au hilo jambo linaweza likawa ni kwa masauti makubwa, wakalifanya hilo jambo kwa masauti makubwa kama wanavyofanya baadhi ya masufi katika mawalidi zao, lakini kadhalika inaweza ikawa ni kwa kucheza kama wanavyofanya katika mawalidi zao na sehemu zao, wanaimba na kucheza, yani lazima patafutwe utamu. Hata hayo mambo yakayaingiza katika ibada maalum, ibada kama mfano wa swala, lazima atafute, tutamwona usalli fardhu sala, namna atafute fujo fujo ambayo itamfanya kupata ladha katika ibada. Kwa wanasema ahlul ilmi, asufia yaabuduna Allah ala halawa, masufi wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa utamu. Na ndiyo maana al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema hatoingia mtu katika usufi asubuhi isipokuwa jioni amekuwa mwenda wazimu. Hatoingia mtu katika usufi asubuhi isipokuwa mtu huyo jioni amekuwa mwenda wazimu. Utakuta baadhi ya masufi anashika udhu, anazidisha mara tano mara saba katika kiungo, anazidisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya saba, mara ya nane, mara ya 10. Ukimuuliza kwa nini unafanya hivi, anasema ziyadatun fil khairi khairun, kuzidisha jambo katika kheri ni kheri, kulizidisha jambo katika kheri kadhalika ni kheri. Kwa hizi ni sheria ambazo wamekuja nazo masufi ahlul bid'i wal inhiraf, watu wa bid'a na watu waliopinda wamekuja na sheria ambazo hakuja nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anatuambia kuwa wa'lam rahimakallah, najua akurehemu wewe Allah subhanahu wa ta'ala, anna dina, hakika dini hii ya Uislamu, innama jaa min qibali llahi tabaraka wa ta'ala, hakika si vinginevyo hii dini Imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yudha ala uquli rijali, haikuachwa hii dini katika akili za watu, wa araihim, na rai zao. Na lau kama hii dini ingeachwa katika akili za watu na rai zao, basi watu wangelikwenda kusafisha tupu zao pale wanapopatwa na upepo. Lakini kwa kuwa dini haikuachwa katika akili za watu, mtu akitokwa na upepo udhu wake umetenguka, anatakiwa atawadhe mikono, anatakiwa asafishe uso, anatakiwa asafishe mdomo. Kwani mdomo ndio uliotoa upepo? Kwani uso ndio uliotoa upepo? Au mikono ndio uliotoa upepo? Hapana, la hasha wakalla. Kilichotoa upepo ni kingine na unachoenda kukisafisha ni kingine, kwa sababu hii dini haikuachwa katika rai za watu. Na ndio maana Ali radhiallahu ta'ala anhu anasema, lau kama hii dini ingelikuwa ni rai yangu, basi ningewaamuru watu kufuta chini ya hofu zao, ningewaamuru watu kusafisha chini ya hofu zao, kwa sababu ndiko ambako kuna kanyaga michanga. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam anasema kwamba mashu katika kufuta katika hofu panafutwa juu na sio chini. Hivi ndivyo ambavyo dini yetu ya Uislamu ilivyokuja, imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, wa ilmuhu inda Allah, na ilmu yake hii dini ya Uislamu inatoka kwa Allah. Ilmu yake hii dini ya Uislamu inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na ilmu yake inatoka kwa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fala tattabi' shay'an bihawak, fala tattabi' shay'an bihawak, hivyo usifuate chochote kwa matamanio yako ya nafsi. Fala tattabi' shay'an bihawak, hivyo usifuate chochote kwa matamanio ya nafsi yako. Na alhawa, wanasema ahlul ilmi, maana ya neno alhawa mailu nafsi ila ma yulaimuhu, mailu nafsi ila ma yulaimuhu. Alhawa maana mailu nafsi ila ma yulaimuhu. Neno alhawa, matamanio ya nafsi, maana yake ni kumili nafsi, ni kupinda kwa nafsi katika yale ambayo nafsi inaafikiana nayo. Nafsi ikipinda katika yale mambo ambayo inaafikiana nayo hayakuja katika sharia, basi huyo mtu ni mtu ajue ya kuwa anafuata matamanio ya nafsi yake. Jambo halikuja katika sharia, bali yeye ameliona tu lina ladha katika nafsi yake, linapendezwa katika nafsi yake, na nafsi yake ikaelekea hilo jambo, basi mtu huyo atakuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata matamanio ya nafsi yake. Sasa al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anasema hii dini na ilmu yake imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika kutoka kwa mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Fala tattabi' shay'an bihawak, hivyo usifuate kitu chochote, usifuate jambo lolote katika sharia hii ya Uislamu kwa matamanio yako, kwa sababu yule ambaye anafuata hii dini kwa matamanio ya nafsi yake, basi atampata haya ambayo ameyataja hapo mbele Sheikh rahimahullahu ta'ala. Fatamruqa min ad-dini, utatoka katika dini ukifuata dini hii ya Uislamu kwa matamanio ya nafsi yako. Fatamruqa min ad-dini, utatoka katika dini. Fatakhruja min al-islami, utatoka katika Uislamu. Kwa lile jambo la wewe kufuata matamanio ya nafsi yako katika sharia hii ya Uislamu, kama walivyo masufi na wengineo katika ahlul bid'i wal inhiraf, watu waliopinda na watu wa bid'a wanavyofuata hii dini kwa matamanio ya nafsi zao, yale ambayo mambo ambayo yanawafikiana na nafsi zao wanayafanya, na yale ambayo hayawafikiani na nafsi zao wanayawacha. Basi hawa wajue kuwa al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala yaqul fatamruqa min ad-dini, utatoka katika dini hii ya Uislamu. Fatakhruja min al-islami, utatoka katika Uislamu. Fa innahu la hujjata lak, kwani hakika hapana hujja kwako wewe. Hakika yake la hujjata lak, hapana hoja kwako wewe. Qad bayyana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika amebainisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam li ummatihi sunnah, amebainisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake sunna. Sunna zote ziko wazi, mtume wa Allah alayhi salatu wasalam tayari amekwisha zibainisha. Hivyo hakuna hoja kwako wewe kuanza kufuata matamanio ya nafsi yako pale ambapo ilipokuja sharia. Fatamruqa min ad-dini wa takhruja min al-islam, utatoka katika dini hii na utatoka katika Uislamu. Wayaqulu rahimahullahu ta'ala wa awdahaha li ashabihi, na mtume alayhi salatu wasalam ameiweka wazi hiyo sunna kwa masahaba wake. Wa awdahaha li ashabihi, ameziweka wazi hizo sunna kwa masahaba wake. Wa humul jamaa, na hawa masahaba ndio aljamaa. Ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam humul jamaa, masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam wao ndio jamaa.
Hapa pamekutana vitu viwili, pamekutana na jambo la sunna ambalo hili limekuja min qibali rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lakini kadhalika kuna jamaa, na ndiyo maana sisi tunaitwa ni ahlus sunnati wal jamaa. Tunazifahamu hizi sunna za Rasul alayhi salatu wasalam kwa ufahamu wa aljamaa ambao ni masahaba wa mtume wa Allah radhiyallahu ta'ala anhum bil jami', wa humu sawadul a'zam. Na hawa masahaba wa mtume wa Allah ambao wao ndio aljamaa, humu sawadu al-a'zam, wao ndio kundi kubwa. Humu sawadu al-a'zam, wao ndio kundi kubwa. Wasawadu al-a'zamu, na kundi kubwa, al-haqqu wa ahluhu, kundi kubwa al-haqqu wa ahluhu, ni haki na watu wake. Wa in kunta wahdak, hata kama utakuwa peke yako, wewe ndiye asawadu al-a'zam, wewe ndiye kundi kubwa. Hata kama utakuwa peke yako, wewe ndiye asawadu al-a'zam. Faman khalafa ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yule yeyote ambaye atakwenda kinyume na masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, akawa khalif, akaenda kinyume na vile walivyoabudu, vile walivyoamini masahaba wa mtume wa Allah, vile walivyoitakidi masahaba wa mtume wa Allah, yeye akaenda kinyume na itikadi yao, akaenda kinyume na ibadati zao, fi shay'in, katika chochote, min amri dini, katika mambo ya dini, faqad kafara, hakika huyo amekufuru. Faqad kafara, hakika huyo amekufuru. Kwa yule yeyote ambaye atakhalif sharia ile ambayo waliitekeleza masahaba wa mtume wa Allah radhiyallahu ta'ala anhum katika jambo lolote katika sharia hii ya Uislamu, katika jambo lolote katika dini hii ya Uislamu, faqad kafara, hakika amekufuru, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha uongofu wetu sisi na uongofu wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum biljami'. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa watakaokuja katika Mayahudi na Manasara na Waislamu wataamini mithili ya vile ambavyo mmeamini nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, hakika wameongoka. Na kinyume chake kadhalika, ikiwa watakaokuja katika Mayahudi na Manasara hawatuamini mithili ya vile ambavyo mlivyoamini nyinyi masahaba, basi wamekufuru, kadhalika wamekufuru. Na ndio maana al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anataja kuwa faman khalafa ashaba rasulillah, yule yote ambaye atakwenda kinyume na masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama fi shay'in, katika jambo lolote, min amri din, katika mambo ya dini, faqad kafara, huyo amekufuru. Kwa uongofu wetu sisi tuliokuja baada ya masahaba, uongofu wa Mayahudi na Manasara ni katika kufuata yale waliokuwa nayo masahaba radhiyallahu ta'ala anhum biljamii. Bali Mtume alayhi salatu wasalam alipotaja kuwa firqatun najia, kundi lililookoka, taifatun mansura, akasema man kana ala mithli ma ana alayhi alyawm wa ashabi, ni lile kundi ambalo litakuwa katika mithili ya yale nilionayo mimi Mtume alayhi salatu wasalam hii leo na masahaba wangu. Kwa uokovu wetu sisi katika umma huu, Mtume alayhi salatu wasalam ameufungamanisha na kufuata mwenendo wake alayhi salatu wasalam na kufuata yale waliokuwa nayo masahaba wake Mtume alayhi salatu wasalam. Tumefahamiana vizuri katika masala ya nne. Masala ya tano, yaqulu al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, wa'lam anna an-nasa, anasema rahimahullahu ta'ala, najua anna an-nasa, hakika watu, lam yabtadi'u bid'atan qattu, lam yabtadi'u bid'atan qattu, hakika watu hawakuzua bid'a yoyote kamwe. Hakika watu hawakuzua katika dini hii ya Uislamu bid'a yoyote, qattu, kamwe hawakuzua, hatta taraku min as-sunnati mithlaha, mpaka wameacha katika sunna mfano wake. Na haya maneno yako wazi, ni maneno ambayo yamekuja yako wazi. Ukiangalia mifano ambayo tuko nayo katika jamii zetu hivi leo, hasa hasa katika hawa watu wa bid'a asufia alhamqa, hawa watu wa bid'a wa masufi, utaona haya pale walipoacha katika sunna, basi hapo hapo wakazua. Ilipokuja katika sharia kuwa baada ya swala kila mmoja anatakiwa afanye adhkari yeye mwenyewe, wao wakaja na uzushi, wakaacha sunna, wakaja na uzushi. Uzushi gani wamekuja nao? Wa kusoma dua na kufanya adhkari kwa pamoja. Kwa walipo walifanya hili jambo wakaacha katika sunna, kuna kitu wameacha katika sunna. Walichokiacha katika sunna ni nini? Ni zile adhkari ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezifundisha kwamba kila mmoja anapomaliza kuswali basi asome adhkari kadha, asome ayati kadha, asome surati kadha. Kwa hayo wakayaacha, wakafanya yale ambayo wao wameyatamania katika nafsi zao, wakafanya uzushi katika dini hii ya Uislamu.
Kwa hapa tunaona athari mbaya ya watu kuacha miongozo iliyokuja katika sharia ya Uislamu na kuingia katika bid'a. Hawakuzua watu katika bid'a yoyote isipokuwa wameacha katika sunna. Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia mmoja katika masahaba, la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Haya maneno Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia mmoja katika masahaba, hakuwaambia jamaa msiache hivyo jamani, eti mkimaliza mkusanyike kwa pamoja muombe dua mfanye nini? La hasha wakalla. Hii inajulisha kuwa utaratibu ambao walikuwa nao Mtume na masahaba wake baada ya sala ni kila mmoja anafanya adhkari peke yake, na ndiyo maana maneno kama haya amekutwa nayo mmoja katika masahaba. Hawakukutwa nayo kwamba sisi tulikuwa na utaratibu baada ya swala tunakusanyika, tunakaa pamoja, tunafanya adhkari kwa pamoja, kisha tunaombeana dua kwa pamoja. Kwa haya ni katika mambo ambayo wameyazua, na haya wameyazua kwa sababu wameacha katika sunna mfano wake. Kadhalika ukipigia mfano jambo la kutamkania, Mtume alayhi salatu wasalam hakuwahi kutamkania katika ibadati yake yoyote. Na ukiangalia hawa masufi tulionao katika mujtama ni watu ambao hawafanyi ibadati zao, hasa hasa ibada ya swala, ibada ya saum na nyinginezo, isipokuwa lazima watamke sunna, watamke nia. Sasa huku kutamkania ndio bid'a. Sasa wamefanya bid'a, kitu gani wamekiacha? Sunna wameacha. Sunna ni kutokutamka ile nia. Kadhalika ukiangalia hizi maulid wanazofanya, al-ihtifalu bi maulidin nabawi, kusherehekea mazazi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kuna sunna wameiacha. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifanya nini katika kusherehekea katika kuzaliwa kwake? Mtume alayhi salatu wasalam siku ya Jumatatu alikuwa akifunga. Kwa wao wakahama wakaiacha hii sunna na wakaingiza katika kusherehekea kwa nyimbo, wakaingiza katika kusherehekea kwa mashairi mbalimbali. Kwa hivyo wameacha katika sunna mfano wake. Al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala yaqul wa'lam, tambua, anna an-nasa, hakika watu, lam yabtadi'u bid'atan qattu, hawakuzua katika dini hii ya Uislamu bid'a yoyote, hatta taraku min as-sunnati mithlaha, isipokuwa watu hao wameacha katika sunna mfano wake. Angalia mfano jambo la adhkar ambazo amezifundisha Mtume alayhi salatu wasalam kwamba kila mmoja azifanye kwa mkono wake. Walipoacha sunna hii ya wao kufanya adhkari kwa mkono wake, leo wamekuja na tasbihi, leo wamekuja na zile ambazo wanaziita tasbihi, kwa lugha nyingine inatumika kama shanga. Leo wamekuja nazo hizo, na sasa hivi wameendelea zaidi kiasi ambacho wamekuja na vidude ambavyo anabonyeza tu, anahesabu hivi, anabonyeza, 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 anakuja kuangalia imefika 200. Kwa wameacha sunna. Sunna ni nini? Sunna ni mtu kufanya adhkari kwa kutumia vidole vyake. Walipoacha hii sunna wakaja na bid'a. Kwa al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anasema wa'lam anna an-nasa, tambua hakika watu, lam yabtadi'u bid'atan qattu, hawakuzua bid'a yoyote kamwe, hatta taraku min as-sunnati mithlaha, isipokuwa wameacha katika sunna mfano wake, mpaka wameacha katika sunna mfano wake. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala fahdharil muhdathati min al-umur, tahadhari na yale mambo yenye kuzuliwa katika dini hii ya Uislamu. Chukua tahadhari, fahdharil muhdathati min al-umur, chukua tahadhari na yale mambo yaliyozuliwa katika sharia hii ya Uislamu. Fa inna kulla muhdathatin bid'atun, kwani hakika kila chenye kuzuliwa katika dini hii ya Uislamu ni uzushi, ni bid'a. Kila jambo ambalo limezuliwa katika sharia hii ya Uislamu ni bid'a. Wa kullu bid'atin dalalatun, na bid'a zote ni upotevu. Na wala hakuna katika dini bid'atun hasana, hakuna katika dini bid'atun hasana, kama walivyo katika baadhi ya masufi wanajitetea kwamba katika dini kuna bid'a nzuri, katika hii dini ya Uislamu kuna bid'a nzuri. Sisi tunasema laisa fi dini bid'atun hasana, hakuna katika dini hii ya Uislamu bid'a iliyokuwa nzuri. Na ndiyo maana al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alipokuwa akieleza ile aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, akaeleza yule ambaye atadai katika sheria hii ya Uislamu kuna jambo ambalo kuna bid'a nzuri au kuna jambo ambalo limeachwa katika sheria hii, huyo anamsingizia Mtume kuwa amefanya khiana. Huyo anadai kuwa faqad za'ama anna Muhammadan khana risala, anadai kuwa Muhammad amefanya khiana katika utume. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa dini hii imekamilika, kisha kuna mambo hayakufahamika, kuna jambo la kusherehekea mazazi ya mtume, yeye mtume hakulifundisha. Kuna jambo la kufanya khitma ya kuwarehemu wale waliotangulia, yeye mtume hakulifanya. Maanake huyu mtume alilijua hili jambo kwa sababu dini hii imekamilika, lakini bado akafanya khiana, hakutufikishia sisi. Na ndio maana al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala anasema yule yote atakayedai kwamba katika dini hii ya Uislamu kuna jambo la bid'a, kuna jambo ambalo limeachwa halikufundishwa na sharia, faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala.
Huyu amedai hakika Muhammadi amefanya khiana katika risala, amefanya khiana katika utume, na ni jambo baya. La shaka kuwa jambo hili ni jambo baya la kumsingizia Mtume alayhi salatu wasalam kwamba ameacha mambo katika dini hii ya Uislamu. Na Mtume alayhi salatu wasalam hakuacha jambo lolote katika dini hii ya Uislamu. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi anataja kuwa hakuacha jambo lolote ambalo linawapeleka watu katika kheri isipokuwa amewajulisha umma huu, na hakuacha jambo lolote ambalo linawapeleka watu katika shari isipokuwa amelijulisha hilo jambo kwa umma wake. Kwa hakuna kheri yoyote isipokuwa Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam ametujulisha juu ya kheri hiyo, na wala hakuna shari yoyote katika umma huu isipokuwa shari hiyo ametahadharisha nayo Mtume wetu alayhi salatu wasalam. Al-Imam al-Barbahari yaqul fa inna kulla muhdathatin bid'atun, hakika kila chenye kuzuliwa katika sharia hii ya Uislamu ni bid'a, wa kulla bid'atin dalalatun, na bid'a zote ni upotevu, na wala hakuna katika dini kama tulivyotaja, hakuna katika dini bid'a iliyokuwa nzuri. Wako baadhi ya watu wakikutana maneno haya wanasema hapana, kuna kullu kullia na kuna kullu juz'ia, kullu ba'diyya, kwamba hii kullu iliyokusudiwa hapa ni kullu juz'ia, si kullu kullia. Baadhi tu ya mambo katika sheria ya Uislamu ndio ambayo ni bid'a na ndio ambayo ni dhalala. Tunasema la, angalia maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam alipotaja kuanzia kullu bid'atin dalala, kisha akaja akataja wa kullu dalalatin fi nar, bid'a zote ni dalala, kisha akataja wa kullu dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Sasa wewe uniambie kuna upotevu gani ambao mtu ataufanya alafu itakuwa huo upotevu ni sababu yeye kuingia katika pepo ya Allah? La shaka kuwa hakuna upotevu wowote ambao utamuingiza mtu katika pepo, bali upotevu wote ni motoni, upotevu wote ni motoni. Kadhalika kullu bid'atin dalala, kullu iliyotumika hapa nyuma ndiyo hiyo hiyo iliyotumika hapa mbele, na wala hakuna farqa bainahuma, hakuna utofauti baina ya hizi kullu mbili. Kwa tunasema sisi bid'a zote wanazozifanya ahlul batil, ahlul bid'i, ahlul inhiraf, asufia, bid'a zote ni dalala, wa kullu dalalatin fi nar, na dalala zote ni motoni, wal iyadhu billah. Anasema rahimahullahu ta'ala, wadhalalatu wa ahluha fi nar, na upotevu wenyewe utaingia motoni na watu wake kadhalika wataingia motoni. Wadhalalatu, na upotevu, wa ahluha, na watu wake, fi nar, wataingia motoni, waliyadhu billah. Tumefahamiana vizuri katika masala ya tano. Masala ya sita, yaqulu rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, wahdhar sighara al-muhdathati min al-umur, tahadhari na uzushi mdogo katika mambo ya dini, tahadhari na uzushi mdogo katika mambo ya dini. Fa inna saghira albid'i, kwani hakika bid'a ndogo, fa inna saghira albid'i, kwani hakika bid'a ndogo, yaudu, zinarudia rudia hizo bid'a, hatta yasira kabira, mpaka bid'a hizo zinakuwa kubwa. Kwa al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anatahadharisha katika masala haya ya sita kunako uzushi mdogo, kunako bid'a ndogo. Hizo bid'a zinakwenda zinakuwa zinakuwa mpaka zinakuwa bid'a kubwa, na sisi tuna ushahidi wa haya. Angalia maulidi ambazo zilikuwa zikifanywa kipindi cha nyuma huko na wale wazee wetu waliotangulia huko, alafu angalia maulidi ambazo zinafanyika hii leo, mpaka kuna kipindi ambacho mufti aliwahi kukemea kwa mwanamke anacheza anacheza mpaka analala chini na mwanaume anakuja anamrukia juu yake, eti wanasherehekea mazazi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hili limeanzia mbali, hili walianzia katika kumsifu sifu, kumsifu sifu, mwisho wa siku umefikia huko. Sasa watu wamefikia katika mambo ambayo yako kinyume na sharia. Kwa al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anatutahadharisha kunako haya mambo madogo madogo yaliyozuka katika dini, kwa sababu haya mambo yanaenda yanakuwa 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 mpaka yanafikia uzushi wake unakuwa ni uzushi mkubwa. Kadhalika angalia jambo la anashidi. Angalia jambo la anashidi lilikoanzia. Watu walianza vizuri tu, wakaanza kuimba kama mashairi mashairi, mwisho wa siku zikaanza kuingia zile ala kidogo kidogo, ala kidogo kidogo, mpaka leo imefika hali ambayo ni mbaya zaidi, hali ambayo ni mbaya zaidi. Kadhalika angalia jambo la tasbihi lilianzia wapi? Jambo la tasbihi lilianza kipindi cha masahaba radhiallahu ta'ala anhum bil jamii, pale ambapo walikusanyika watu msikitini, kisha mmoja anawaambia katika wao, sabihu mia, fanyeni tasbihi mara 100, hesabuni mara 100. Wamekaa kikundi, huyu ana mawe 100, huyu ana 100, yule ana 100, yule ana 100, yule ana 100. Kisha mmoja anasema subhanallah, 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 anahesabu yale mawe, anahesabu yale mawe, anahesabu yale mawe. Wakimaliza wanasema halilu mia, fanyeni tahlili mara 100, la ilaha illa Allah, la ilaha hivyo hivyo.
Mpaka alipokuja Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala an, akawakuta wanaendelea na uzushi huu, akawakuta wako msikitini wanafanya bid'a hii. Akamfuata kiongozi na kumwambia, huko msikitini kuna jambo linazuliwa. Yule kiongozi akaja kumwambia, nini? Hata nguo za mtume hazijaharibika, hata vyombo vyake bado havijaharibika, nguo za mtume hazijachanika. Mmeanza kuzua katika dini hii ya Uislamu kwa kuanza kuhesabu vijiwe kwamba sabihu mia halilu mia. Huko ndiko ilianzia jambo la hizi shanga, mpaka leo tumekwenda limekuwa hilo jambo mpaka imefikia sasa hizi kuna vidude vya kubonyeza. Kwa bid'a inaenda inakuwa. Sasa Al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anatutahadharisha kunako hizi sighar almuhdathat. Wahdhar sighar almuhdathat, tahadhari na muhdathat midogo midogo, bid'a ndogo ndogo, min alumuri, katika mambo ya dini ya Uislam. Fa inna saghira albid'i, kwani hakika bid'a ndogo, yaudu hatta yasira kabira, bid'a ndogo zinarejea rejea mpaka zinakuwa kubwa, bid'a ndogo zinarejea rejea mpaka zinakuwa kubwa. Wakadhalika kullu bid'atin uhditha fi hadhihi al-umma, kadhalika kila bid'a ambayo imezuliwa katika huu umma, kana awwaluha saghira, mwanzo wake huko hiyo bid'a ilikuwa ni bid'a ndogo. Kila bid'a ambayo imezuliwa katika umma huu, ukiangalia mwanzo wake huko ilikuwa ni jambo la kawaida, ilikuwa ni bid'a ndogo. Yushbihu alhaqa, jambo ambalo linafanana na haki. Ukiliangalia hivi unasema kwani kuna tatizo gani? Kwani katika sisi hapa tunazidiana karama, katika sisi hapa tunazidiana karama. Huyu anaweza akawa na karama kubwa zaidi kuliko ni sisi, kadhalika yule. Sasa kwa nini tusiombe dua ya pamoja ili ile amin ya mmoja miongoni mwetu ikawa ni sababu ya sisi wengine kukubaliwa dua zetu? Sisi tunawauliza, hivi kuna mtu anamshinda karama mtume wa Allah alayhi salatu wasalam? Hivi kuna mtu anamshinda sharaf mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, ambaye yeye ndiye sayyidul khalq, ambaye yeye ndiye sayyidul alamin, ambaye yeye ndiye khairul alamin, mbora wa walimwengu wote, mbora mtume wa Allah kulikoni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, mbora kulikoni wanadamu wote kuanzia wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, mbora kulikoni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini masahaba hawakulitambua hili kwamba mtume alayhi salatu wasalam ana sharafu zake, mtume alayhi salatu wasalam ana karam zake, kisha wakapitia mgongo huo kwamba ewe mtume wa Allah una karamu, wewe una sharafu, tuombe dua ya pamoja baada sala ili tukubaliwe, ili na sisi dua zetu zikubaliwe kupitia wewe. Lakini hakulifanya alayhi salatu wasalam kwa sababu halina maslahi na dini hii ya Uislamu, halina maslahi na sharia hii ya Uislamu. Kwa hivyo bid'a zote hizi ambazo wamezizua watu, kana awwaluha saghira, mwanzo wake hizo bid'a zilikuwa ni bid'a ndogo, yushbihu alhaqa, hiyo bid'a ilikuwa inafanana na haki. Ukiangalia kuna alistihsan, kufanyiana uzuri, kwamba kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani tukifanya hili? Kwani kuna ubaya gani tukifanya hili? Huko huko ndiko kulikuanzia. Mwisho wa siku mambo, anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, faghtarra bidhalika man dakhala fiha, akaghurika nalo hilo jambo, akaghurika na hiyo bid'a yule ambaye ameingia katika hiyo bid'a. Faghtarra bidhalika, akaghurika akadanganyika na hiyo bid'a, man dakhala fiha, yule ambaye ameingia katika bid'a hiyo. Thumma lam yastati' al-khuruja minha, kisha baada ya kuwa ameingia na kughurika, ameghurika na hiyo bid'a, akaingia katika hiyo bid'a ya kufanya dua ya pamoja. Lam yastati' al-khuruja minha, hawezi sasa kutoka ndani yake. Kisha hakuweza tena kutoka kwa sababu tayari ameifanya kuwa ni dini, ameifanya kuwa ni jambo ambalo anamwabudu Allah kwalo. Lam yastati' al-khuruja minha, hawezi tena kutoka ndani ya huo uzushi. Na ndiyo hatari ya watu kuingia katika bid'a. Na ndiyo maana ahlul ilmi wanasema albid'atu ahabbu ila iblis min almaasi, bid'a inapendwa zaidi na ibilisi kuliko ni maasiya. Kwa nini ikawa bid'a inapendwa zaidi na ibilisi kuliko ni maasiya? Kwa sababu ni jambo ambalo watu wanafanya dini, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwalo, na maasi mtu anafanya, mwimba mziki, mla riba, na mwingine anajua kabisa hili ni jambo la haramu. Hakuna mtu yoyote isipokuwa anajua kwamba jambo la mziki ni jambo la haramu. Kwa hivyo huenda siku moja akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ihtajaza taubata an sahibi bid'ah, Allah subhanahu wa ta'ala amezuia kufanya tauba kwa mtu wa bid'a. Jambo la kufanya tauba kwa mtu wa bid'a ni jambo muhal, ni jambo ambalo liko muhali, kwa sababu yeye anajua lile jambo analolifanya ni jambo la dini. Na ndiyo maana hii bid'a sasa ikawa inapendwa zaidi na ibilisi kuliko ni sheitani.
Kwa sababu yeye huyu mtu wa bid'a anajua lile jambo ni jambo la dini na anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwalo na anapata thawabu. Sasa Al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anasema faghtarra bidhalika man dakhala fiha, akaghurika nalo hilo jambo la bid'a yule ambaye ameingia katika uzushi huo, thumma lam yastati' al-khuruj minha, kisha hakuweza tena kutoka katika hiyo bid'a, fa'adhumat wa sarat dinan yudanu bihi, likawa hilo jambo likatukuka likawa kubwa, na likawa hilo jambo dinan yudanu bihi, ikawa ni dini ambayo sasa yeye ndio anaabudia, ikawa ni dini ambayo yeye ndio anaabudia kwayo hiyo dini. Fakhalafa sirata almustaqim, akakhalifiana na njia iliyonyooka, akapondoka katika njia iliyonyooka, akaenda kinyume na njia iliyonyooka. Fakharaja min alislam, huyu mtu akawa ametoka katika Uislamu. Kwa hizi bid'a ndogo ndogo hizi ndio zinawafikisha watu kubaya. Haya wanayoyafanya leo masufi katika kukohoa na mengineyo ni mambo ambayo yalianzia mbali. Walianza kufanya istihsan, uzuri. Kwani kuna ubaya gani ikiwa watu tutakohoa? Kwani kuna ubaya gani ikiwa watu tutamdhukuru Allah? Mwisho wa siku wamefikia hapo walipofikia, ikawa sasa watu wanakohoa wanaacha swala, watu wanakohoa usiku kucha hawaendi kuswali. Hapa ndipo ilipofikia bid'a yao ya hawa wakohoaji. Hawa watu wakohoaji wanakohoa usiku kucha, ah hu ah ah hu ah, eh? Wala dhikrullahi akbar, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni kukubwa zaidi kuliko ni swala. Ikawafikia hapo mwisho wa siku wakaacha swala wakakohoa usiku kucha, lakini walikuanzia hawa ni mbali na wamekwenda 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 mpaka wamefikia hapo. Sasa anasema rahimahullahu ta'ala, fandhur rahimakallah, tazama akurehemu wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fandhur rahimakallah, tazama akurehemu wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kulla man sami'ta kalamahu min ahli zamanika khassatan, kila ambaye unasikia maneno yake katika watu wa zama wako hasa, kila ambaye unayasikia maneno yake katika watu wa zama zako, katika zama zetu hizi tulizo nazo. Al-Imam al-Barbahari ameyazungumza haya kitambo sana, lakini anatugusa mpaka sisi ambao tuko katika zama zetu hizi. Anatuambia sasa, yule kila yeyote ambaye unayasikia maneno yake katika watu wa zama zako hasa, fala ta'jalanna, usiharakie kumkubalia maneno yake. Usije ukaghurika na kilemba chake na ndevu zake na nisu saki yake, usighurike navyo ukaharakia kuyakubali maneno yake. Kaja na masufuria yake hapa, ndevu ni nyingi, nisfu saqi, ametokea Pakistani, anakwambia Allah anasema kadha, anakwambia Mtume anasema kadha. Anasema fala ta'jalanna, usiharakie kumkubali yale aliyokuja nayo. Wala tadkhulanna fi shay'in minhu, na wala usiingie katika kitu chochote ndani yake, hatta tasala wa tanzur, mpaka uulize ahlul ilmi na utazame kwa kina mtazamo wa kisheria kwamba hili jambo lilokuja nalo, je, huyu bwana kweli amekuja na kilemba? Kweli amekuja amefuga ndevu zake vizuri? Kweli amekuja na nisfu saqi yake? Je, hili jambo amekuja nalo ni jambo ambalo limo katika sharia ya Uislamu? Sasa Al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala anakuambia fala ta'jalanna, usiharakie, wala tadkhulanna fi shay'in minhu, na wala usiingie katika jambo lolote ndani yake, hata mpaka uulize, tazame, hal takallama bihi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, je, kuna yoyote katika masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amezungumza kwamba makaburi ya mashekhe yajengewe? Amezungumza kuna yoyote katika masahaba? Hal takallama bihi ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, je, kuna yoyote katika masahaba amezungumza kwamba makaburi ya mamufti yajengewe? Au ahadun min alulama, au yoyote katika maulama wa haki, au kuna yoyote katika maulama wa haki amezungumza hili jambo? Usikubali tu mambo yake, usiingie katika jambo lake. Tazama kwanza na uliza, je, kuna yoyote ambaye amemtangulia katika masahaba katika hilo jambo? Au kuna yoyote katika maulama wa haki ambao wametaja hilo jambo? Fa in wajadta fihi athara, ikiwa utakuta ndani yake athari yoyote kutoka masahaba anhum, kutoka kwao masahaba, anasema rahimahullahu ta'ala, fatamassak bihi, basi shikamana nalo. Ikiwa hilo jambo umelikuta lina athar kutoka kwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, au umekuta lina athar kutoka kwa ulama wa haki, fatamassak bihi, basi shikamana na hilo jambo, wala takhtar wala tujawizuhu li shay'in, na wala usivuke kwa chochote, wala tujawizuhu li shay'in, na wala usilivuke hilo jambo kwa chochote kingine, ukaamua kulivuka hilo jambo ukaenda kwa kingine ambacho hawakukifanya masahaba au hawakukizungumza masahaba au hawakukizungumza maulama. Anasema rahimahullahu ta'ala, Fatamassak bihi, shikamana na hiyo athari ambayo wamekuja nayo masahaba wa mtume wa Allah, athari ambayo wameitaja ahlul ilmi walio katika haki. Wala tujawizhu li shay'in, na wala usilivuke hilo jambo kwa kitu kingine chochote. Wala takhtar alayhi shay'a, na wala usichague juu yake chochote, na wala usichague dhidi yake kitu kingine chochote. Fatasquta fi nnar, utadondokea katika moto, waliyadhu billah. Kwa usichague dhidi yake ukachagua lingine. Ikiwa masahaba wa mtume wa Allah radhiyallahu ta'ala anhum biljami' hawakuwahi kusoma pamoja dua baada ya swala, basi wewe usichague jingine ambalo hawakuja nalo. Ikiwa masahaba wa mtume wa Allah hawakuwahi kumfanyia khitma mtume wao, basi wewe usichague jingine lolote kinyume nalo. Shikamana na huo mwenendo wao wa masahaba, shikamana na ulama wa haki, usichague kinyume na hilo. Fatasquta fi nar, utadondoka katika moto, waliyadhu billah. Kwa ahlul batil, ahlus sufia, ahlul bid'a, tunawaambia kuwa waache, waziache hizo bid'a zao wanazifanya, watadondokea katika moto, waliyadhu billah. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'a. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.